Una furaha kiasi gani baada ya Morrison kuja nyumbani kwenu?
Na furaha sana, so exciting, na furaha kama moyo wangu naenda. Unasema Fatia, yani umetufanya tuwe na furaha, like my heart is going. So exciting, so precious and congratulations myself.
Okay. Fatia, hapa Tanzania kuna timu nyingi sana. Nikizungumzia Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Mtibwa Sugar, kuna sijui timu nyingi nyingi nyingi. A lot of team zipo hapa nchini Tanzania. Unadhani kitu gani ambacho kilikufanya wewe uipende Simba na sio Yanga na sio Azam? Kitu gani iko?
Yani nilivyokuwa naipenda Simba kwa sababu nilikuwa naipenda Simba kwa sababu moyo wangu wote ulikuwa kwa Simba. Lakini Yanga nilikuwa naitapika kila siku, naitapika.
Wewe toka hivi. Ehe, endelea.
Kila saa naitapika, naitapika. Nikiambia Yanga natapika, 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 natapika. Yani natapika soma.
Okay, Fatia, kwa mfano ikatokea sasa hivi, sawa, umechukuliwa Fatia ukapelekwa chumbani, sawa. Katika kile chumba kuna milioni 5, sawa, alafu chumba kingine kuna milioni 10, sawa. Hii milioni 5 uendelee kubaki Simba, alafu ile milioni 10 utoke Simba uhamie Yanga. Utachagua wapi? Utachagua kwenda wapi?
Milioni 5.
Yaani wewe Fatia upendi hela, yaani Simba na hela wewe unachagua Simba?
Naipenda Simba. Lakini ila milioni 5 naichukua kwa sababu nibaki niwe Simba. Lakini milioni 10 naitapika.
Ina maana Yanga kitu gani wamekufanya wewe? Unaonekana kama uipendi sana Yanga.
Imemfanya yani I dreamed very bad bad dream.
Kwa nini? Ndoto gani?
Ndoto inatisha. Yani kwanza niliota Yanga na ndroga.
Yanga, yani Yanga waache kufuatilia wachezaji wao, waache kushughulika na mishahara waje kukuloga wewe.
Ndio.
Are you serious?
Yeah, I'm serious.
Hivi wewe Yanga unavyoiangalia Yanga ile. Yanga unajua timu kubwa. Yanga waache wakuloge wewe, wewe una nini?
Yanga timu fupi kama hivi vijana hivi. Timu fupi fupi. Fupi kama hiki nini hiki. Hiki kidogo
Yanga hao. Kitu ambacho ukijui katika timu ya Yanga msimu huu wamesajili wachezaji wazuri wazuri wazuri. Mimi mwenyewe nikikaga nasema ile timu ile mbona timu nzuri sana.
Kwanza wananuka makwapa hadi makocha wao wananuka makwapa. Apige mswaki.
Kwa nini jamaa? Wewe una shida na Yanga wewe.
Afu wananongwa kuna pua kama nini. Afu macho mekundu kama hajalala usiku.
Hivi mchezaji gani wa Yanga unampenda? Niambie, unasema kabisa yule anajua. Hebu sema ukweli, hata kama ni shabiki wa Simba. Sema tu ukweli, mchezaji gani wa Yanga unampenda?
Simpendi mchezaji wote wa Yanga, naona kama matapishi.
Duh. Jamani, hata Feitoto.
Feitoto. Natamani nitapike.
Na kwa taarifa yako sasa, Chama yuko mbioni kutua Jangwani.
Jangwani kunanuka mimaji michafu. Yaani Chama yeye kasema hata Yanga. Make waongo wanatia kesi chumvi na limao.
Kwa hiyo hizi tetesi za kuwa Chama anaenda Yanga sio za kweli.
Ndio. Wanatia chumvi, wanaikoroga na tena na nini na limao. Ikinoga tu ishatoka.
Okay. Bosi wa Simba yeye ni mtu ambaye analipa mishahara wachezaji wote pale Simba. Unadhani kwamba Mo, kwanza unamjua bosi wa Simba?
Ndio.
Jina lake ni kwa sababu nishaanza kukutajia jina lake kamili.
Mo Dewji au Mohamed Dewji.
Kitu gani unataka Mo akifanye sasa hivi ili Simba iwe gudi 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 iwe juu?
Nasema hivi, tusajili sana wachezaji ili tupande panda panda tuwe mabingwa Champions League.
Simba ndo timu pekee inaongoza kuwa na mababu. Unafikiri utamfunga nani wewe na mababu wako?
Jamani nasikia tired. Mababu wametoka Yanga huko nini mashariki huko kutoka kuanga, afu anakuja huku watu roge sisi Simba kama Simba sisi. Yaani najisikia kama nasinzia hivi.
Hivi kati ya chips mayai na kwenda kuiangalia Simba unapenda kitu gani?
Mimi Simba.
Simba.
Okay, Bernard Morrison tuliona amekuletea jezi, ndio hiyo ulovaa?
Ndio.
Ndio hiyo amekupa Morrison?
Ndio.
Eh? Alafu Morrison aliandika pale chini nitampa 200,000 yule mtoto. Alikupa?
Ndio.
Niambie kweli alikupa?
Ndio.
Amekupa?
Ndio.
Kitu gani amekufanyia kikubwa sana?
Tulienda shopping. Akanunulia vitu kama sausage, hot chocolate, asas na yani cake.
And more and more and more and more. Na cake.
And
Mara ya kwanza baada ya kupigiwa simu mama yako alipokuambia kwamba Morrison yuko njiani anakuja kwako, how you feel?
I was so surprised like this.
Ehe.
Nilikuwa nikaa, oh my God, that is so exciting dream in my life. I think I was dreaming, but no, it was not a dream. Nilivyomwona kiukweli Morrison, nimemdandia hivi. Nilikuwa surprised, nilikuwa so surprised, so excited that my life was so powerful.
Okay, Fatia, Haji Manara alikupa zawadi yake kwa sababu alisema na zawadi yake huyu mtoto. Alikupa zawadi?
Not yet, but nitaenda kwake.
Utaenda wapi sasa hivi anakutazama Manara?
Si hata wiki.
Tell him, tell him.
Ikifika next Saturday.
On the match, oh? Oh, utamfind wapi?
Nitamfind any day.
Any day. Okay, anakutazama sasa hivi unamwambia nini Manara?
Namwambia hivi, sisi ni Simba tu. Hatuwezi kushuka chini au kujifanya tunakuwa hivi. Jamani, Simba sisi. Sisi tunaendelea. Tutapambana, tutapambana hadi kufa.
Unahitaji Haji Manara aendelee kubaki kwa muda gani katika kazi yake ya usemaji?
Atabaki trilioni 1.
No one like him in this Tanzania.
Yes. No one.
True.
Yes, no one.
Asani Bumbuli from Yanga. Msemaji mzuri. He. Wewe mtoto nini tena? Bumbuli msemaji mzuri.
Bumbuli akati jina lake ni Tumbuli.
Kwa hiyo no one like Haji Manara in this Tanzania.
Yes.
Kwa wasemaji wote.
Yes. Kwanza huyo Bumbuli kakaa kama tumbili.
Hafanani na ule usemaji.
Ndi kakaa tumbili.
Ili msimu huu Simba wanaweza wakatetea taji lao la ubingwa?
Ndio.
Kwa kipi? Kwa sababu wanaanza kusuasua. Yaani kama mtoto mdogo anaanza kutembea ile.
Hatuwezi kusuasua. Yani unatuona sisi tunasuasua. Wakati tunapiga spidi, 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 spidi za chui sijui za Simba. Tunapanda, unajua tunapanda. So tusione sisi tuna point.
Sema ni ili msimu huu Simba wanaweza wakatetea taji lao la ubingwa?
Ndio.
Kwa kipi? Kwa sababu wanaanza kusuasua.